Habari za asubuhi ndugu yangu mpendwa, karibu katika siku nyingine tena ambapo tunakutana katika mwendelezo wa masomo yetu. Naamini mpaka leo kuna kitu ambacho unazidi kujifunza na unazidi kuboresha katika huduma yako, katika biashara zako. Basi usiwe na wasiwasi, kuna mambo mengi mazuri ambayo yanakuja. Leo tuenda kujifunza kuhusiana na uchangamfu mbele ya mteja. Naamini kuna namna ambavyo umeona hata leo na mimi uchangamfu wangu katika kuandaa audio na video hii umekuwa ni mkubwa sana. Unaona namna gani ambapo unakuwa unachangamka. Sasa nitaanza na story kidogo ya rafiki yangu, alafu tutaendelea kujifunza kitu. Sasa rafiki yangu bwana, yeye alienda katika biashara moja. Alipofika pale kwenye biashara ile akakutana na dada ambaye alimpokea kwa furaha kubwa na akawa na uchangamfu ule wa hali ya juu. Bwana, rafiki yangu alipofika pale akahudumiwa safi, kabla hajaondoka akawa ameomba namba ya simu. Basi alipoomba namba ya simu akawa amempatia, akachukua bidhaa zake akafungiwa vizuri, akawa ameondoka na kurudi nyumbani. Sasa alipofika nyumbani mida ya jioni jioni, akapigiwa simu na yule mhudumu, akamwambia vipi, umefika salama? Kaka rafiki yangu akasema bwana, nimefika salama bwana, nashukuru sana kwa kuweza kunihudumia vizuri siku ya leo. Basi akamwambia basi karibu sana, tunakupenda na tunatarajia utarudi tena kufanya manunuzi mengine. Rafiki yangu yule, huu ni mwaka wa pili, hajawahi kuacha kuchukua bidhaa pale, na alikuwa anambia hajawahi kuwa disappointed hata siku moja. Kila akienda anamkuta yule ni mchangamfu, ni mchangamfu, ni yani anafanya kama mtu wake wa karibu, rafiki ambaye wamezoeana kwa ukubwa. Kwa rafiki yangu ndivyo alivyonishirikisha kitu hicho, na mimi nikaona nisiwe mchoyo, niweze kushare hapa, hata wewe uendelee kuona ni kwa namna gani pale ambapo unakuwa unahudumia wateja wako uwe unawachangamkia. Kwa nini? Kwa sababu uchangamfu ni eneo ambalo linachagiza sana kwenye kumshawishi mteja wako. Swali ni je, wewe ambapo unachukua hizo bidhaa wahudumiaji wanakuchangamkia? Ni swala ambalo unaweza kuendelea kujiuliza na kuona ni kwa namna gani kwako wewe sasa wateja ambao unawahudumia unawachangamkia au na vitu vingine. Sasa turudi kwenye mada yetu ya uchangamfu mbele ya mteja, ili kwenye ushawishi. Kwa namna gani uchangamfu kuwa unachangia ushawishi mkubwa kwa mteja wako. Sasa kwenye mauzo au kwenye biashara, ukiachana na swala la bei kuwa nzuri, ukiachana na swala la bidhaa kuwa bora, ukiachana na ofa na vitu vingine, eneo lingine ambalo ni zuri kuweza kuongeza ushawishi kwa mteja wako ni eneo la uchangamfu. Tulikuwa tukiona vitu tofauti tofauti ambavyo ukifanya kwa mteja inakuwa inamfanya aendelee kufurahia ile huduma yako. Nirudie kauli hii kwamba sisi tunataka tumuuzie mteja, yani tunataka kumfanya mteja asikie vizuri jumla jumla. Yani maeneo ambayo tunapaswa kuyagusia ni maeneo mengi, ukiacha kutabasamu, ukiacha kumuuliza swali, ukiacha kumsikiliza, ukiacha si kufanyaje, lakini tunataka tuwe na maeneo mengi ambayo ukiwa unafahamu na ukiwa unafanya, basi asilimia za kumuuzia mteja zinakuwa ni kubwa. Haijalishi amepiga simu amekuta katika hali ya namna gani, lakini haya mambo ambayo tunajifunza hapa ukiweza kuyazingatia, uwezekano wa wewe kumshawishi mteja unakuwa ni mkubwa, na hicho ndicho ambacho sisi tunakihitaji na ndicho ambacho mimi pia ninakitamani kukisikia au kukiona kuweza kutoka kwako. Yaani wacha wateja wawe wanasimuliana, wanaambizana kwamba ukiweza kuchukua kwa Robert, ukiweza kuchukua kwa Chebo, ukiweza kuchukua kwa Lolo Fact, ukiweza kuchukua kwa watu, wanasema wanaenda wanakusemea kwa wengine kwamba ukiweza kuchukua bidhaa pale, basi mambo yako yatakuwa super, ni utafurahia na watakuhudumia Vile ambavyo inakuwa inatakiwa. Hicho ndicho kitu ambacho tunakihitaji mara zote katika biashara zetu. Kwa nini? Kwa sababu mteja akichangamka, mteja akifurahia ananunua, mteja akifurahia anakuwa ananunua, na hicho ndicho ambacho tunakuwa tunakihitaji. Unapomchangamkia mteja, unamfanya afurahie, anapofurahia ananunua, kwa sababu haoni kama amepoteza ile pesa yake. Ni kwa nini haoni kama amepoteza pesa yake? Ni kwa sababu maeneo mengi au katika biashara nyingi wateja wamechoka kufokewa. Anafika dukani, anaulizwa unataka nini, kama hutaki tuondoka, ongea haraka haraka, tuna mambo yetu, sio namna gani. Yani ni kama order takers. Hivi ni vitu ambavyo tunavikatana. Mimi nachukia sana mtu yani kwa order taker katika biashara yako. Yani imagine biashara ni ya kwako, pesa wanaokupa ni ya kwako, inakusaidia kufanya mambo yako mengine, kununua bidhaa zingine, alafu na kuwa order taker. Kwa nini tunafanya hivyo? Ni eneo ambalo sio zuri sana. Sisi sio marobot, sisi sio magunia labda ya mchele, sisi sio manguo ambayo yako pale. Sisi binadamu tuliye hai, tuna mteja anayekuja kwetu pale, wajibu wetu ni kumchangamkia, wajibu wetu ni kumfanya ajisikie vizuri ili arudi tena na tena. Jaribu kuangalia baadhi ya sababu zinazofanya wateja hawarudi kwetu, ni vile tu hatuwafanyi wajisikie vizuri. Sasa pata picha, mteja anakuja kwako unamfokea, unaongea vibaya, unatarajia nini? Ni ngumu sana kuweza kurudi. Hii ni kwa sababu binadamu kiasili ni viumbe wa hisia. Unapofanya hisia zangu zifurahie, lazima nirudi tena, lazima na mimi nikunjue moyo na kuweza kukupa kile ambacho nakihitaji. Lakini kama ukifanya hisia zangu zichukie, hisia zangu zisiwe vizuri, ziwe na wasiwasi, ziwe na hofu, moyo nitaukunja, na nikiukunja inakuwa ni noma kuweza kuondoa. Ndio maana tunakuwa tunakutana na mapingamizi mengi. Mapingamizi yanakuwa ni mengi, kila ukijaribu kupanda kushuka, mteja anakuwa amegotea pale. Kwa nini? Kwa sababu tunasababisha sisi wenyewe. Kuna vitu vidogo vidogo ambavyo tunakuwa tunavipuuzia, na ndio maana ninapokuwa nazungumzia kumuuzia mteja jumla jumla, yani jumla, yani jumla jumla, maana yake tunamfanya au ile mzima mzima, tunafanya kila kiungo chake kijisikie vizuri. Akikuona machoni unatabasamu, akija kwa hivi unamchangamkia, akija kuangalia hivi kauli ni nzuri, hajakaa hivi mara unamuuliza maswali, haja yeye unamsikiliza, yeye anasema hapa ndo penyewe. Ndio maana tunapokutana na wahudumu wa namna ile, hatutaki tena kwenda katika sehemu zingine, hata kama bei zao zinakuwa ni kubwa, hatutaki kwenda. Ni kwa sababu ya namna ambavyo wanafanya tuweze kujisikia vizuri. Na uchangamfu sio tu kwa wale wateja ambao umehudumia kwa muda mrefu, wateja ambao hata kwa mteja ambaye ni mpya, ongea naye kama unamjua miaka kibao iliyopita, hata utamfanya aweze kufurahia. Ukweli ni kwamba tunapitia changamoto tofauti tofauti, matatizo ni mengi, lakini wakati wa mazungumzo na mteja, matatizo haupaswi kuyapa nafasi, kwa sababu matatizo hayaishi, yalianza enzi na enzi na enzi, yapo na yatazidi kuwepo. Kwa nini? Kwa sababu kupitia matatizo hayo hayo ndipo tunakuwa tunapata fursa tofauti tofauti za kuboresha maisha yetu, tunazidi kuimarika na vitu vya namna hiyo. Unapokuwa mbele ya mteja, vua matatizo kwa muda, focus kwa mteja wako, changamka, mchangamkie, kuwa na kauli nzuri na vitu vingi vya namna hiyo, ili kuendelea kumfanya huyo mteja aweze kufurahia kwako. Kwani wangapi ambao wanatembea na mioyo inavuja damu lakini hawatambui? Ni kwa sababu hawaweki wazi kile ambacho kinakuwa kinawasumbua. Wanapokutana na wewe, wanaweka focus na wewe, kwa sababu mara zote wateja hawajali ni nini unapitia. Wateja hawajali naumwa, wateja hawajali haujakula, hawajali hauna pesa au namna gani, bali wanajali vile ambavyo umefanya wasikie vizuri, wanajali hisia zao na wanajali kuhusu bidhaa, mahitaji yao. Wateja, narudia, wateja hawajali kuhusu chochote unachopitia. Hivyo wajibu wako ni kuwajali wateja wako ili nao waijali bidhaa yako. Usipowajali hawatajali, they don't care. Wana focus kwenye ni nini wanataka kutoka kwenye bidhaa yako.
Ndio maana tunasema ukiwa umemchangamkia mteja kwa kiwango cha hali ya juu. Tumejifunza mambo mengi kuhusu shauku. Una shauku, una kauli nzuri, unamchangamkia mteja, unatabasamu. Hivi hii korabo hii unaionaje sasa? Yaani hii korabo hii, bonge ya korabo, yaani mteja akiingia kwenye anga zako hapaswi kuondoka. Kuna maduka mengi ameacha, kuna mabiashara kibao hajapiga simu kule. Kwa nini apige kwako? Ni hela ambayo anaileta katika biashara yako, na ni dhambi kubwa mteja anakuja kwako anaondoka hajaweza kununua. Mteja anapiga simu kwako anaondoka hajaweza kuchukua. Yaani imagine mteja amechukua hatua ya kupigia simu wewe upewe nini? Hiyo ni hela kabisa, hela ya wazi, yani live live, ameleta hela kwa ajili yako, alafu nipige mabega. Baadaye unakuja kulalamika biashara ni ngumu, hamna mauzo, namna gani, wateja hawanunui, wateja wanasema hapana. Mtu amekutafuta umempoteza, kisa haujachangamka, kisa hauna shauku, vitu ambavyo viko ndani ya uwezo wako. Nikukumbushe kwamba masomo mengi ambayo ninayafundisha hapa ni masomo ambayo yako ndani ya uwezo wako. Hivi kwa mfano kutabasamu liko ndani ya uwezo wako. Kwa mfano kuwa na kauli nzuri liko ndani ya uwezo wako. Kuchangamka ni ndani ya uwezo, lipo ndani ya uwezo wako. Kumsikiliza mteja, hiki ni kitu ambacho kipo ndani ya uwezo wako. Kumshawishi, ile kuongea, kumuuliza maswali, vyote hivi vipo ndani ya uwezo wako. Ni wewe tu kuamua kuvifanyia kazi, wala sio vitu vya nje. Vitu vingi ambavyo vinatukwamisha vipo ndani ya uwezo. Yaani ni zaidi ya 80% vinatokana na jitihada zetu. Ni chache tu ambazo ziko nje ya uwezo wako. Kwa hiyo kumchangamkia mteja, huu ni wajibu wako, paswa kufanya hivyo. Wewe sio dateka kama nilivyozungumza, wala sio mdori kusema utakuwa unasubiri mtu alipie. Basi changamka na shughulikia hisia za wateja wako. Usikubali pesa mteja iondoke, ni dhambi kubwa kama nilivyoelezea. Sehemu nyingi ameziacha, kwako ni sehemu ya kupumulia, na anapaswa apate kitu kizuri, hata akiondoka aweze kuwasimulia wenzake yale mambo mazuri, ile huduma nzuri ambayo ameipata kutoka kwako. Nikumbushe tena, huduma tunavyozungumzia huduma kwa wateja ni ile kumbukumbu anayobakia nayo mteja baada ya kuwa ameongea na wewe, baada ya kuwa amechukua kwako au vitu vingine. Sasa mteja aongee nini kuhusu wewe? Uchangamfu, tabasamu, usikilizaji, ule upole, ule utulivu, ile focus na vitu tofauti tofauti, ndivyo ambavyo vinafanya mteja hata anapoondoka, hata kama hajaweza kununua, basi akikutana na rafiki yake ambaye anahitaji kama bidhaa ambayo unauza wewe, ni rahisi yeye kuweza kumshawishi. Hatua za kuchukua leo: dhibiti hisia zako za ndani, usimwonyeshe mteja hali ngumu unayopitia. They don't care, wanajali hisia na maslahi yao. Basi hichi ndicho tutaweza kuchukua leo ili uweze ulikuwa na mimi niite Lackius Robert. Tuwasiliane 0767702659, 0767702659. Tukutane wakati mwingine. Kwa heri kwa sasa.